Habari za asubuhi.
Salama, shikamoo.
Hamjambo?
Tujambo. Shikamoo baba.
Marahaba. We Bahati, mbona hujaenda shule na uko hapa?
Naenda baba, muda sio mrefu.
Baba Sam, hawa watoto umewaona wamekaa hapa, wana maongezi na wewe.
Wana maongezi na mimi? Mnataka kusema nini?
Ah, kweli baba. Alichokisema mama kweli, tuna maongezi kidogo na wewe. Na maongezi yenyewe yalikuwa ni hivi. Ni kwamba sisi tumekaa kama familia na watoto wako tumeonelea kwamba kama kuna uwezekano na kama itakupendeza ni bora tukafungua mradi wowote ama biashara yoyote ama kitu chochote ambacho tunaweza kufanya na kikaingizia kipato familia. Maana familia yetu kwa sasa kipato ambacho inakitegemea ni kazi yako tu na hakuna sehemu nyingine yoyote ambayo tunaweza kupata kipato. Kwa hiyo ni bora tukafungua kama ni biashara, kama ni mradi, ili tuweze kuingizia kipato familia yetu. Au vipi jamani, mnasemaje mama?
Ni kweli kabisa mume wangu. Kwa sababu hizi kazi zina mwisho. Na kama haujawekeza basi tutapata mtihani mkubwa sana.
Ah, kweli.
Yaani Sam, leo mwanangu umeongea maneno mazuri sana, umenifurahisha. Baba Sam.
Hivyo watoto hivi ndio unavyowafunza? Sasa kile ninachokitafuta mimi wameshafikia hatua ya kunipangia bajeti ya matumizi, si ndio?
Baba, sisi kuyaongea hayo sio kwa nia mbaya na wala sio tunagombana. Ila huo ni ushauri tu baba tunakupa, na tunatoa hivyo ushauri kwa sababu tunaona hali halisi ya maisha humu ndani. Na ndio maana tunaamua tukushauri.
Ina maana Sam, wewe sasa hivi ulishakuwa mkubwa, ukawa na akili, ukawa na ufahamu wa kusema kwamba uanze miradi. Wewe ni mtoto wa kiume, huwezi ukaipangia pesa yangu bajeti. Fanya kazi, ajiliwa, halafu ndo anzishe miradi yako, na sio pesa yangu mimi.
Baba, lakini anachosema kaka yuko sahihi. Ni vizuri tujiwekeze ili tuwe na akiba, kwa sababu hata wewe mwenyewe umri unazidi kwenda.
Chunga mdomo wako, beba begi lako, nenda shule.
Haya, masomeo.
Hebu acha kuwa na jaziba mume wangu. Hivi wewe kwa muonekano wako unaonekana kabisa pesa unayo, alafu mimi mke wako nakaa barabarani pale mimi nachoma mihogo. Hivi kweli huku sikuzalishana Baba Sam? Ungenipa japo mradi mkubwa mkubwa nikafungua kitu cha maana, eh? At least tukajiwekea kipato. Lakini wewe kutwa kucha hasira, watoto wakikueleza jambo wasikilizi, utawasikiliza wakina nani?
Wewe unalalamika juu ya kuuza miogo, na wale wanaojitwisha mabeseni kichwani kwa ajili ya kuuza matembele wasemeje? Na wale wanaofanya kazi za kufagia barabarani ili kujipatia riziki zao wasemeje? Wewe unamkufuru Mungu. Sam angekuwa anarudishwa shule, tatizo ada. Lakini watoto wote nyie, mimi ada zenu mnazilipa kwa wakati. Mnachotaka nini?
Sawa baba. Mimi naomba nikuulize kitu kimoja. Sio kwamba naombea iwe hivyo, ila mfano leo hii ukapata redundancy kazini, au tunasema kwamba ukaachishwa kazi kwa sababu tu fulani fulani, hivi unategemea maisha yetu yatakuwaje hapa nyumbani?
Umeona? Umeona? Nilikwambia mimi wakati ninatoka kuelekea kazini, kumbe kuna mambo mengi mnazungumza hapa ndani. Umemsikia mtoto wako anachozungumza. Sasa sikiliza Sam. Nenda ofisini kwangu, mwambie CEO aniandikie barua, aniachishe kazi, na pale kazi ufanye wewe.
Ilikuwa ni ushauri tu.
Utanishauri nini wewe? Nafikiri kwamba una akili, una maarifa, unaielewa. Hichi ninachotaka kukuambia, naomba ukitunze kwenye bongo yako. Eti familia yangu mimi inataka kunipangia baadhi ya matumizi ya pesa yangu mimi.
Kivipi?
Kazi nafanya mwenyewe, najituma mwenyewe. Lakini kuna mtoto wa kiume mmoja katika familia yangu ana chokochoko sana na maneno ya kichimbichimbi ya umbea, na mama yake pamoja na mdogo wake wananipangia matumizi ya fedha yangu mimi. Sasa ninachokuomba, ikiwezekana leo tushinde hapa, Niondoe stress, sitaki buguza.
Jamani, nimechoka.
Wewe tena.
Shikamoo.
Marahaba za shule.
Nzuri.
Ehe, masomo anasemaje mwanangu?
Ya. Yaani nilichokutana nacho leo mama.
Wewe tena na umbea wako kabla hata hujabadilisha nguo bahati. Haya, umekutana na nini huko?
Simemkuta baba ba. Kalewa. Nimewaza sijui nimfuate. Lakini nimefikiria nikimfuata alivyo mkali, asije akanivunja miguu kesho nikashindwa hata kwenda shule.
Kumbe yule mlikuwa mumjui vizuri. Hey, baba yenu hasikii wala hambiliki. Na asubuhi tumetoka kuongea hapa, umemuona jinsi gani alivyokuwa mbogo. Kwa hiyo mimi hayo nayajua. Naambiwa na majirani zangu, naambiwa na marafiki zangu. So hata swala la kushangaa mwanangu. Ujinga ujinga wake wote anaofanya mimi naambiwa, lakini navumilia. Haya, umejionea wewe mwanangu.
Ila mamangu kweli wewe mvumilivu.
Na isingekuwa uvumilivu wala msingefikia hapo mlipofikia sasa hivi.
Mboga ndio ile tulioambiwa asubuhi au imebadilika?
Mwanangu, mboga ndo ile ile, lakini nimejiongeza mwenyewe, nimechuma vitembele vyangu, nimevipika, kwa hiyo wala usijali kwa hilo.
Ndio maana nakupenda mama.
Usijali wewe ni mwanangu, na nitahakikisha nyinyi napambana na mtakula mnachokitaka.
Nafurahi kusikia hivyo.
Halo. Eh? Hospitali gani? Ay. Mwanangu, baba yako kapata ajali na kalazwa hospitali.
Mama. Mama.
Mungu wangu.
Mama, niambie na hali gani?
Najuaje mimi?
Anaitwa Mr. nani?
Kapopo.
Mr. Kapopo. Dada, tumejaribu kumpima Mr. Hatukufahamu tatizo ambalo alikuwa nalo kwa kipindi kile, lakini sasa tumejaribu tena kumpima kwa zaidi ili tuweze kufahamu kipi kinachomsibu. Tumegundua kuna tatizo. Kuna mshipa mmoja umepata hitilafu kwenye uti wa mgongo. Huo mshipa ndio una hitilafu kubwa kwamba hatuweza tena kushiriki tendo la ndoa.
Na hatoweza tena kutembea.
Dokta, hamna namna nyingine labda mtakayojitahidi kuifanya ili mradi mume wangu akawa sawa?
Dada, kuna vidonge tutaweza kupatia ili akaanze dozi, na wewe utakuwa mwangalizi. Pindi itapokuwa haikumsaidia utarejea, basi tutakubadilishia dozi zingine. Dada, hizo ni changamoto katika maisha na inabidi umtunze mume wako, umlee mume wako.
Sawa dokta, nimekuelewa na nitajaribu kumtunza mume wangu vizuri kwa sababu huyu ni mume wangu na nampenda sana. Kwa hiyo nitajitahidi kadri ya uwezo wangu kukaa naye vizuri na kumwangalia pia.
Mimi nitashukuru sana kwamba kuona unamtunza mwenzi wako vizuri.
Mambo mrembo, naona umependeza sana. Nani tena?
Ni mume wangu huyo.
Sasa mrembo kama wewe, mtu kama huyu wapi na wapi? Hivi jiangalie wewe ulivyo afu muangalie naye. Mbona kama muendani vile? Acha kujichelewesha. Sogea kwa watu kama sisi tukupe maisha. Kwa hali alokuwa nayo. Hivi hapo alipo anakupa nini? Alafu hiyo rangi nafikiri sio yako kabisa. Wewe ni mwanamke ambaye nikikuangalia vizuri ni sawa na almasi ambayo iko mchangani. Unahitaji maji usafishwe, na hakuna sehemu yote ambapo utasafishwa zaidi ya watu kama mimi. Yaani nitakupa pesa utang'aa zaidi ya hivyo ulivyo.
Samahani kaka, urembo wangu mimi huu unaouona, huyu mzee unayemuita mzee ndo ananipendezesha.
Hebu angalia nywele zako zilivyo, alafu muangalie yeye. Ushawahi kujiuliza ujana wake alikula na nani?
Nimeridhika na nilicho nacho kakaangu.
Kulizika na huyo kilema wako wewe? Hakuna anaoridhika na umaskini. Na kushangaa, yani kama ungenipa nafasi huyu mzee tungempeleka sehemu ya kulelea wazee. Unasuka nywele za 2000 hivyo ulivyo, alafu unasema eti huyo ndo anakupendezesha kwa nywele za 2000. Njoo kwa watu kama sisi, utavaa wigi la laki mpaka milioni. Huyu mzee alishacheza mistake wakati wake huo. Sasa hivi ni wakati wetu sisi vijana. Acha tutambe. Njoo utambe na sisi.
Nisikilize kaka, nikwambie. Naona unaongea dharau sana mbele ya mume wangu. Ninakuomba acha dharau.
Shika hela vocha. Utanitafuta.
Nisikilize nikwambie. Mimi nimefundwa na nimelelewa kwetu vizuri. Kwa hiyo pesa haziwezi zikanishawishi. Shika hela zako.
Utakufa maskini. Mbwa wewe.
Watoto wangu, kiukweli nilikuwa nawaambieni matatizo ya baba yenu, na leo hii mmejionea nyinyi wenyewe. Na tumejaribu sana kuongea naye, anajifanya mkali na nini, lakini leo hii baba yenu huyu hapa kalala. Na hata kwenye kukaanga zangu mimi mihogo nilikuwa najiwekea vimia mia ndani, lakini vile akiba nilivyoviweka nimevitumia vyote hospitali kumtibia baba yenu. Hapa nilipo sina hata mia, yaani ile tu mia ya chumvi kusema nikaichukua ndani nimejiwekea, sina. Watoto wangu, tunafanyaje? Tutaishije? Hali ya kuwa huyu baba ndo alikuwa tegemezi letu.
Aende kazini tupate kula, japokuwa alikuwa mkali na nini, lakini tunakula. Hayo hayo maharage, hizo hizo dagaa, lakini tulikuwa tunakula. Tofauti na sasa hivi alivyolala.
Mama, mimi naomba nishauri kitu. Kiukweli baba tumekuwa tunaongea naye ni muda sasa kuhusu masuala ya kujiwekeza. Lakini baba amekuwa ni mgumu sana kutuelewa na kutuona kama ni watu ambao hatuwezi kuongea pointi. Lakini mwisho wa siku yale aliyokuwa anayafanya mwisho wa siku ndo kama hivi hali yake ambavyo tunamuona. Na kwa sasa hili limeshatokea, sidhani kama kuna mantiki yoyote kama tukiendelea kumlaumu au kurumbana kwa kile ambacho kimetokea. Yaliyotokea yameshatokea. Kwa sasa tu labda tuangalie ni njia gani ambazo tunaweza kuzitumia ama tunaweza kufanya kitu gani ili baba akaende kukaa sawa. Yaliyotokea yameshatokea. Hebu mimi nakuomba jitahidi sana kuhudhuria shule na ufocus na masomo yako. Focus darasani. Naomba matatizo yetu huku nyumbani tuachie sisi. Wewe ashumu kana kwamba hakuna chochote kile kilichotokea. Ingia darasani, jitahidi na masomo, soma kwa bidii. Hapa nyumbani matatizo ya hapa umeacha watu. Niko mimi, yuko mama, tutashughulikia kila kitu, tutaweka sawa. Maana ukisoma huku unawazawaza nyumbani, unaweza ukafeli vibaya mdogo wangu.
Vizuri, nimemuelewa.
History mwenyewe imefanya yote. History imefanya yote.
Tumefanya
Bora hata wenzangu mliosoma, mimi mwenzio nimefukuzwa soma,
Kwa nini
Mungu
nilikuwa nje.
umefukuzwa?
wangu.
Sina ada.
Ada.
Pole ada.
Ndiyo, sina ada, babangu mwenyewe kagongwa na gari.
Kwa nini sasa? Madam kisaada tu. Amegongwa.
Ndiyo.
Bahati usijali.
Vipi babako?
Babangu ndio hivyo bado, yani hapo kwenyewe sielewi.
Wala hakuumia sana?
Aliumia sana tena sio kidogo.
Mungu wangu, wala usijali. Vipi kuhusu mamako?
Pole.
Mamangu mwenyewe ndio hivyo kama mnavyojua anahangaika anakaanga miogo ndo apate hela.
Jamani.
Pole basi tukamsaidia, tuende kwa mwalimu tukamwombea aende asome tu angalau masomo ya darasani.
Pole. Mimi nahisi mwalimu mkuu anahitajika tu kumwambia kwa sababu anaelewa sana.
Naombeni jamani mnisaidie muongee naye.
Ila cha msingi unajua nikukumbushe nini? Usianze tabia mbaya kwa vile uko nyumbani, umesikia?
Mwanangu. Pole sana mwanangu na shule. Naona umechoka. Bahati, leo hatusalimiani.
Nimefukuzwa shule mwenzio.
Umefukuzwa shule?
Ndiyo mama.
Yaani mimi matatizo kwangu hayaishi. Likitoka hili linaingia lile. Yaani hata sijui mpaka lini jamani.
Mama, hamna hata chakula kidogo maana njaa inaniuma.
Bahati mwanangu, humu ndani hamna chochote. Natoka asubuhi sijatia chochote tumboni. Hapa namsubiria huyo kaka yako tujue tunafanyaje.